Nimeamua kwa wote walio chini yangu ya kwamba wale wanaokutafuta pia wananitafuta. Piga Yesu makofi mazuri. If I be a soldier from today, a prophetic soldier, tutakuwa tumevaa nguo zinafanana kwa jina la Yesu.
Amen.
Vita yetu yote ni the same. Sema amen.
Amen.
Hiyo yote mnaona wananizungusha, hiyo yote unaona hawapendi kitu ikisimama, hiyo yote hawajatamani, si kupenda, ni vile tunaweza prophesy. Huyo msichana alikuwa hospitali Jumapili, nikasema inua mikono, na amemaliza wiki mbili. Nimeona Thursday amekuja hapa akasema Sunday ndio nilitoka. Nimemwona pale, nafikiri ameenda kukunywa madawa. Amesema kuna madawa anakunywa. Let me tell you, she was dying in hospital. And I told the people now, can you lift up your hands? It is on Sunday. Akaja Jumatano, Thursday, Alhamisi, one on one. Nikamuuliza ulitoka hospitali? Akasema Sunday jioni. Nika connect tulipoinua mkono. Hii maombi tunaomba hapa usipuuze. Nikisema pesa zimeingia kwa account, enda uangalie, utaziona kwa jina la Yesu. Nikisema customers zimeachiliwa, sema amina. Masaa ile tumeongea ndio hiyo vitu zinafanyika. Na hiyo level ndio naona na protect. Today is a day to protect your star in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Nimeshangaa hiki kipao vile kinaweza kuingia kwa kila mtu. Mtaanza kuoneshwa vitu amkuwa mnaoneshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ujue maono ya kiroho hatuwezi jiwekelea. Sema amina.
Amen.
Ulinitumia message lini Jeni hiyo ya ulioonyeshwa ile vita ya mwanamke sijui akifanyia akidunga huyo dada? Ilikuwa Wednesday. Saturday ndio mwenye hiyo mess amenipigia naye akasema na yeye ameota hivyo. Mtu ako very far na wewe uko hapa na hukumwambia, na mimi sikuwa nimemwambia. Niliona pesa kwa simu kwenda kufuata. Akasema ameota ndoto. Mtu wa hapo kwao mwanamke, wewe usiliona mwanamke, mwanamke amekuja kumkimbiza awapige na mtoto wake wamuue. Nao nikamwambia ndoto yako kuna mtu mwingine ameiota. Remember Sunday service niliinua roho ya unabii. Ishaanza kazi kwa jina la Yesu. Sisi utakuwa wewe siongea, tunaweza ingiza mtu akatuletea ujumbe mapema hata kabla hatujaingia kwa hatari. Kama hiyo imefanya kazi, hii ya leo enough is enough, it is already done in Jesus name.
Amen.
Narudia, enough is enough. It is a prophetic service. No matter who is there, no matter who is not there. I want to repeat again. Ile kitu umeniletea ya kukataa, ni ugonjwa umekataa, ni maisha mabaya umekataa, na kusindikiza pamoja, tunaenda kuikataa na inaanguka katika jina la Yesu Kristo. And it will never come back. Tunaenda kushika vitu ambazo hazitajirudia, na tunashika kwa nguvu nyingi. Utasikia hiyo nguvu ukitoka. Tunashika kwa nguvu. Sahau na mambo ya pesa. Mimi nasema kushika vitu na nguvu. Na usahau na hii keyboard hii. Hii kama ndio inakuangusha katundu, usahau na hii kitu. Nataka unisikize. Sema amen. Ukiabudu hiyo utaabudu yule anapiga na hayuko. Na hawa watu hutolewa mara moja. Hapa ni kwa masoja. Mimi ukiangalia nyuma dakika moja nimeenda. Why? Naenda kukomboa watu. I'm an ambulance in Jesus name. Mpe Yesu makofi mazuri. I work like ambulance. Niko hapa sasa hii King'ora naweza ndio kona nimeingia gari naenda Ukambani. Nimesikia huko mimi kiumane tu saa hii. Ni nini? Wapi? Kisumu. Naingia hapa ya jioni. Nalala kwa njia, nafika, natengeneza, narudi. I am an ambulance. I want to be very careful na wale wameingia kwa anga. Sema amina. Sababu yule ako kwa anga nikimwachilia ni hatari. Na unajua hii kanisa nimekuambia mpaka watoto wadogo wote ni spiritual in Jesus name. Nimeandika namba 2. Daudi alimwambia ule kijana, wanaokutafuta Wananitafuta. Kaa na mimi. Piga Yesu makofi mazuri. Anaitwa Abiathari. Sauli alipoua manabii wa Bwana, kuna mtu ametumana nyinyi mumalizwe na kazi zisimamishwe na baraka. I can tell you nobody will stop you. I will stop them before they stop you in Jesus' name. First Samuel chapter 22 verse 22. First Samuel 22, yeah. Inasema Abiathari aliposikia Saulo ameua manabii. Nimekwambia kuna watu tutatembea nao hii safari yote mpaka tumalize. Wimbo moja peke yake inatosha kwa hii kanisa kukomboa watu kwa jina la Yesu. Sema amina. I am not a teacher, I am a prophet. Ukitaka nitakuandikia hapa kwa ubao, nitaleta ubao niandike hiyo ninasema. Nimesema hivi, wale mko hapa leo wanaowatafuta wananitafuta kupitia wewe, nitashinda alafu wewe ushinde kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Inasema hivi, First Samuel 22 verse 17 mpaka 23 inasema aje? Kwa haraka tu.
First Samuel chapter 22.
Anza verse 17. Thank you.
First Samuel chapter 22 verse 17.
Yes.
Kisha mfalme akawaambia askari
Kisha mfalme akawaambia maaskari,
walinzi waliosimama karibu naye, geukeni.
Hebu sikia manabii vile wanafanyiwa. Hebu sikia wale watu mko na upako vile mmetayarishiwa. Sijui kama unajua your enemies are not sleeping because of this anointing. Sema amina. Walipokuona umeingiza kichwa kwa makomanda wa anointing, kuliharibika. Usijaribu kurudisha mguu nyuma, tutembee pamoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumepangiwa. Wamesema akitoa mguu alitushitaki, alituandika kwa kalamu nyekundu, akadedicate, akasema piga, si ametoka, tutaonana. Kuna watu imebidi niwarudie kwa simu. Wewe chukua simu, uko wapi? Wewe chukua simu, utamalizwa. Sikutishi, nakwambia ukweli. Sauli akapangia watumishi wa Bwana. Hebu endelea verse 17.
Kisha mfalme akawaambia askari,
Muite Sauli ndio watu waelewe. Kisha Sauli, Biblia inasema kisha Sauli
Kisha Sauli akawaambia askari
akawaambia maaskari
walinzi waliosimama karibu naye,
walinzi waliosimama karibu na yeye, geukeni.
geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana.
Tosha. Kila mtu ako hapa na ako na roho ya kiukuhani na kiunabii. Don't die in Jesus' name. If you die, your family will suffer. Sema amina.
Amen.
Si kama unajua umeletwa kwangu nikufanye nini? Nobody here is normal. Everybody who is brought here, I want to make you a prophet. I want to make you a kuhani. I want to make you a superpower in your family. Please don't die. I want to fight your enemies. Please, please, please. Sema amen. Don't die because of the keyboard. Because you know singers. Ingia utoke na kitu hapa kuanzia leo, vile umekanyanga hapa, utoke na upako kwa jina la Yesu, utoke na ushindi kwa jina la Yesu. Nikikuona kwa ndoto on Monday, nione ukikimbiza maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikie umekimbizwa na wewe ni wa hapa. Nisikie mama yako anakimbizwa. Now after this service, I will run over my enemies in Jesus' mighty name. Inua mikono sema enough is enough. Hawa. Inua mikono sema enough is enough. Piga Yesu makofi mazuri. We are very small people. How we are not known. I am not known. They don't know me in Embakasi. But can I tell you something? Only physical, they don't know me. Spiritual, giza, ufalme wa giza, unajua kuna watu hapa wanagurumanga. Na nakwambia physical pia wagoje. I am ready to go there. I will Show the world, I will show the Embakasi who is Jesus the King, Jesus name. Tutakomboa watu, tutapambana na maadui, tutaua wachawi. Takila tuwekie kuya sitwa ya Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Usiachwe kwa hii safari. Wale utaweza nitupie hata kama ni shilingi 10, uniambie prophet, sukuma kitu mbele kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nimesema hata kama ni shilingi 10, ukiona nimeenda nitupie, nikutane nayo mbele, uniambie prophet, sukuma kitu. Walikuona haujulikani, enda ujulikane physically kwa jina la Yesu. Spiritually tumetawala. Narudia hii, spiritually we have our money, spiritually we have our marriage, spiritually we have our business, spiritually watoto wako university wote kwa jina la Yesu. Only the physical is waiting in Jesus' name. And then today, after this service, I give you 7 days. Physical must come out in Jesus' name. Pale ushago utasikia hiyo habari kwa jina la Yesu. Yesu makofi. Unajua nilinyanyaswa sana physically mimi. Mpaka wa leo my physical life is very hard. But let me tell you, spiritually I'm a conqueror in Jesus' name. Sipatie Yesu makofi mazuri. Kuna watu kiroho, kimwili, maisha ya kimwili wametuonea. Na mimi wacha nikwambie kitu. Ninataka tuwalipishe hapa kiroho. Hii ya kiroho ya shaka papa hawajuani nayo. Hiyo ndio tutalipisha nayo kwa jina la Yesu. Watu wa kiroho pigia Yesu makofi mazuri. Shaka papa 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 in Jesus name. Hallelujah. I give you a spirit in Jesus name.
Ya nataka nikupatie malugha zingine wao hawezi elewa. Nataka nikupatie madisaini zingine
wao hawashikanishi. Kaa hapa mbele mama, uko ni nyuma sana. Na watoto si wadogo, wale wadogo wanakaa huko.
Narudia tena. Nakupatia vitu za kiroho. Ndoto zako nimebadilisha, utaona maono yasiyo ya kawaida. Ndoto zako nimebadilisha, sisome adui ajulikane siri zako. Ndoto zako ziotwe ukweli
na zitimie kwa jina la Yesu. Niambie kama watalipa pesa watoe hiyo, hawawezi. Sema amina. Niambie kama wataonga polisi wachukue hiyo. Shamba walichukua na polisi. Hii ya ndoto hamchukui. Nitacontrol hata nitaua wachawi kwa ndoto.
I will kill them in Jesus name. Ninaota anaenda, ninaota anaenda, ninaota
anafutwa kazi kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Ile familia ilikuwa hapa, yule mama alikuja na watoto wake wanaabudu kwa hii kanisa. Nimemwombea hapa mama.
Kule nyumbani
kwao alikuwa anatoka, kulikuwa vita. Nilipigiwa simu kabla haja kuja, akasema wewe ndio unaabudu na watoto wako. Nikamwambia eh.
Mahali niko
ujue na uawa na nani na mzee wangu. Ni nini imetendeka sijui. Nikaanza kumtabiria. Nikamwambia twende kwa shamba ilinunuliwa. Papa papa akasema ni kweli. Hiyo pesa ninawamaliza. Akakimbia akajificha akaja Nairobi bila kujulikana. Tukaomba.
Tuesday alinipigia simu. Wale walikuwa
wametupia mzee wake kisirani wamuue. Mzee wake amebadilika, ameanza kuongea vizuri na ametulia.
Baada ya hiyo siku ile tulikuwa hapa kwa maombi, kufika nyumbani
akabeba mafuta na chumvi, kufikisha hivi, hiyo adui zao walianza kupigana usiku mzima kwa jina la Yesu. May your enemies fight together in Jesus' name. All your enemies. You see, na nilimprofesai hapo. Semeni amen.
Nichukue kama mtu wa kiroho.
Mambo ya mwili nitakuelezea ukiniona kando. Nikwambie yale napitianga nikiwa nimenyamaza.
Lakini nikiwa hapa,
beba hii upako saa ile imeanguka, kuna masaa kuna sema amen. Wale wameabudu asubuhi, hiyo neema haikuwa, tumeiachilia. Sema amen. Nitakuinua. Maneno yangu yawe na usemi katika maisha yako. Nimebariki sadaka yako kwa jina la Yesu. Ile ulitoa na ile utakuja kutoa siku moja, iwe na uwezo kwa jina la Yesu. May the Lord remember your covenant in Jesus name. Unajua sadaka ni covenant. Mkumbushe Bwana saa nyingine. Piga Yesu makofi. Narudia. Umeisoma yote sasa. Sababu nikiongea unaisoma peke yako ndio ukuje kukimbiza.
Nikufundishe hivyo. Sasa ile sisi tunashangilia, wewe jiweke hapo 17 to 22. Soma.
Kisha mfalme akawaambia askari.
No keyboard, you are just speaking. Kisha tulimuita nani ule mfalme?
Mfalme akawaambia askari.
King ni adui wa Daudi. Sema amen.
Amen.
Sema yeyote ananitafuta, nitajificha kwa Yesu na hata niona.
Hata niona.
Wapendwa, tumejificha hapa leo, si ati tuko waoga, tunataka nguvu kwa jina la Yesu. Narudia tena, tumejificha hapa, si ati tunaogopa wachawi, hatutaki kwenda bila nguvu kwa jina la Yesu. As you come out from today here, receive new power and a new anointing. Sema amina. Utakuwa unaniambia ingetendeka apostle, Mungu akaipindua in Jesus name. Sikia vile inasema.
Kisha mfalme akawaambia askari,
Kisha mfalme akawaamurisha. Mfalme nani? Sauli, si ndio?
walinzi waliosimama karibu naye,
Walinzi waliosimama karibu na yeye,
geukeni mkawaue hao makuhani, mkawaue hao makuhani wa Bwana.
geukeni mkawaue. Wale watu ambao mumeokoka katika familia hamutakikani. Narudia tena, wale watu mko na hii roho ya watu wakifanya uganga usiku mnawaona kwa ndoto, mjue hamutakikani. Hiyo ni point number 2. Nyinyi watu mko na kipawa cha kujua mambo kabla haijatendeka, hamutakikani sasa. Hata imetangazwa matanga yenu, lakini I protect you in Jesus name. I protect you as a prophet in Jesus mighty name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. That is why I can come here, I stay here, no sleep, no mattress, no whatever. Because I look at some people in that phone, in my picture, how they are praying. And I see them and I say, no, this person is a prophet in their house. Lift this person, bless this person, take this person to the level. After that prayer, I believe that you are among those people in Jesus' mighty name.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Kristo, huwa nageuza kwa Kiswahili nikiongea kwa Kiingereza. Huwezi badilisha hiyo. Wewe Baba Blessing ulifika wapi? Class. Ulienda hiyo iko hapo mbele form 4. Si una interpret because naweza Kiingereza ni inakuja una interpret. Please alisema yeye hawezi. Tunataka mtu anaweza interpret saa ingine. Sijui kama kuna mtu alisoma sana. Hata si masomo, ni kipawa. Unaweza kuwa umesoma tu na ukanyakanya mdomo. Mahubiri ni vitu tofauti, sababu tunaongea vitu powerful, not anointed. Unabadilisha, unaandika kwa Kiswahili. Inasema yani vile naongea. Kama hapa nimemix Kiswahili. Number 4, number 3 nasema pasiwe mtu yeyote wa hapa kwetu atatolewa kwa hii neema akateswe na maadui na wamsherekee. I cancel that in Jesus name. Hiyo ni point number 3. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna sherehe kwa maadui kwa jina la Yesu. Unajua hata matanga waadui wanafurahia, wanakula sana. Sema amen. Kila mtu amejitayarisha kula kwa matanga yetu. Alale njaa kwa jina la Yesu. Hiyo ni point number 3 kwa jina la Yesu Kristo. Wasiweke chakula kwa matanga. Asa Waluya. Sema amen. Wanaweka chakula kwa matanga na ni mingi. Tumevunja hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tunairisha safari kama hizo in the name of. Ninaongea hivyo kwa sababu it's the end of the year and they are planning to kill the prophet of God. Si umesikia pale? Akawaambia, rudia tena.
Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama,
Kisha mfalme, hawa maaskari leo ni wale wa kiroho. There are soldiers. Niongee Kiswahili. Kuna maaskari wamewekwa kwa boma yenu.
Kuna maaskari wa kiroho baba yako amewekewa, wanamfuata hivi nyuma wakiwa na panga. Kuna maaskari mama yako amewekewa sahi, wanamfuata, wanataka tarehe 7 Disemba wamchinje. Ninawachinja wote katika jina la Yesu, na hiyo upanga iwarudie. Wengine wanafuata watoto wetu wakitoka shuleni, hiyo upanga iwachinje katika jina la Yesu.
Somebody say enough is enough.
Hata wewe uko na nguvu ya kufuata maadui, si wewe utaishi kufuatwa. Ninakataa. Hata mimi leo naanza safari ya kutafuta maadui zangu. Nitavaa hizo viatu zangu, nitatafuta
maadui kule waliko kwa jina la Yesu.